Ntona shabombira menyo marafyale gwako mwanya. Agone itoro. Agone ito kyala ntule. Usho tukujoba tulibisabula. Ebombe shabombia mantona syakwanda. Twale nabo tujobepo panande twale nabo. Mantona mundu atumenye twabisabula kyala ntule. Maandishi babali. Mantona kyala ntule. Agone pa masiko mingi. Kangalwira ito mantona.
Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Mbeya. Mungu ibariki Rungwe yetu.
Wale ndugu zetu wa vikundi vya burudani, vikundi vya burudani, ngoma ya Mabale. Anapomaliza Kapote ngoma ya Mabale.
Ndugu zangu ba Kyimo mugonile, Bakasote mugonile, bako bisye bakamu betu abantu bamenye underefu gwakwanda kangi gwakome nyingi ebago yomwakapala. Omwakapala asiagile ng'ombe lebo asiagile kange siake koro kange sirinoro kama kange sitikubaya sibago mbabone eng'ombe jakwanda toka sote ng'ombe jaro kama jetikubaya. Eng'ombe jabubere, eng'ombe jabubere uketu bujanja bwa Mwakapala ate ng'ombe jabubere Antony Mwantona jo ng'ombe jarukama nalenga mukupeleka mno tukoboka ebaba morukama lukusoka mwe lukusoka ujo lingukukanika ararusie na muredio baba ba muredio batikupilikisya nalenga bikumbula binako kukana bobala bange barabikutugala pamabwe batikusyagania nasimo. Kumbombe kubomba bakamu betu naza mashukurani sana nukyala bature mwe kyala bature muja n'obumi bwingiye ukende jopingungwa matingo akwako kubino kwa faida abasara bakane asara na jemo abene bekweli toro bali huru. Ese ngo babora syandalori leno batwalire ng'ombe syarukama mmenye bamo nalenga tukujo baba tukufana tukutaka kabaliro tukufana tukutaka kabaliro esukulu amadarasa mugabwene barabara umeme musubwene ebago jukukanika akakaleka papa kumbulu kutuna ofisi poki jokukukanika ukutone kujenga pakati pansebo kale basikali kundeka kabatrafu nalenga kuno kuboke bagwe yomukura akamanya iyalimi onsebogula bahomile hela nina bakamu bangu babikura mwebingira asala nalenga ukomisi muko bakamu babo kubitigurie ko nurie pa KK ndi papa nsebo papo mwe amagali age kundeka pakonkani ni hela batagie syakabwa bararoshe kifisu fyakura banyura muramya mwe muramya lere menyu katibu isile anajaribu the time is money. Okay, you MC.
Asante sana. Ngoma ya Mabale, ngoma ya Mabale. Ya ngoma ya Mabale, ngoma ya Lugelo ijiandae. Hiyo ni ngoma ya Mabale.
Ngoma ya Mabale. Ongeza tena makofi. Asante sana. Asante. Naona sasa ndio mnatoka. Toka sasa, naona ndio mnatoka. Asante sana. Haka na bina wakauza. Yeah. Asante sana Mbale. Asante. Jamani, hebu tuwashangilie, hebu tuwashangilie ngoma ya Mbale. Ongeza. Asante sana. Asante sana, asante sana. Asante, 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 asante. Na nyie mmejipanga. Mheshimiwa mgeni rasmi, hao watu nao wamejipanga. Hapa Kyimo mmejipanga kweli. Hebu wapeni nafasi ngoma ya Lugelo. Hiyo ni ngoma ya Lugelo.
Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na spika wetu Tulia Ackson. Lakini pia Mheshimiwa Mbunge, sisi wananchi wa Kyimo, mji wetu wa Kyimo ni mji ambao unakuwa kwa kasi, na Mungu ametujalia sana, tunazaa na Mungu kipaji cha kuzaa, na ndio maana unaona umati tulionao hapa.
Makofi kwa mwenyekiti. Asante sana mwenyekiti.
Mheshimiwa Mbunge, baada ya sisi kwenye kijiji chetu cha Kyimo tuna shule moja, lakini wananchi wa Kyimo baada na wazee wote wakaonekana kwamba shule yetu imeishajaa ile. Swala la kuzaa tumelifanyia kazi, shule imeshajaa. Lakini tumeanzisha shule nyingine mpya, Mheshimiwa Mbunge. Shule yetu mpya ambayo ni shule ya Salemu B, tumeanzisha madarasa 4 na ofisi moja. Wananchi na unaona hapa tunachangisha kila kwa awamu ya kwanza kila kaya shilingi 5,000 5,000, tumejenga msingi tumeshakamilisha, lakini sasa hizi tumeanza tena swala la kununua block. Tunaomba Mheshimiwa Mbunge tusaidie. Tuna shida sana ya shule Mheshimiwa Mbunge. Tuna mahitaji mengi, lakini tumeona kama hili tumalizie kwamba hili tunaomba, tuna shida sana na shule Mheshimiwa Mbunge. Sitakuwa na mengi ya kuzungumza, nadhani hapo imetosha. Tukushukuru sana Mheshimiwa Mbunge.
Kyimo oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama changu, Chama cha Mapinduzi, mwenezi wa wilaya, lakini kipekee nitambue uwepo wa mwenyekiti wangu wa UWT katika safara huu, lakini zaidi mbunge wetu Albert Mwantona, bila kumsahau diwani wetu wa kata ambaye anatekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi kwenye kata hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana kwa kuja na mbunge kwenye kata yetu ya Kyimo, hasa kwenye eneo hili. Mimi naitwa Emi Maseta, ni diwani kutokea tarafa ya Ukukwe, lakini mkazi wa kata ya Kyimo. Mheshimiwa mbunge, kipekee kwa nafasi hii ndogo niliyopewa, naomba niseme machache kwa niaba yangu mimi, inawezekana na wanawake wenzangu wote ninaowakilisha, lakini na chama changu cha Mapinduzi. Mimi Mheshimiwa mbunge niseme unatuwakilisha kama wanawake na shida zetu zote. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi, sisi halmashauri ya wilaya ya Rungwe mpaka sasa tayari tunavyo vituo vya afya vingi kweli kweli ambavyo mbunge wetu amepambania tukapata fedha bungeni na hatimaye tumepata vituo vya afya ili tu akina mama asipate shida, hata akina baba pia. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tumeletewa shilingi milioni 250 kwa awamu ya kwanza kwenye kituo cha afya cha Ndanto na tunaendelea na ujenzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, bado haitoshi, wametuletea tena zingine tunaenda kukamilisha. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, bado tumeletewa na hela zingine kwenye zahanati mbalimbali ikiwemo zahanati yetu ya Kyimo ambayo ya Ilenge ambayo tunaenda kuikamilisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunavyo vituo vingi vya afya na zahanati ambazo mbunge ameendelea kupigania hela zinakuja na tunaendelea kupigania. Mheshimiwa mbunge, tunaomba tufikishie salamu kwa Mama Samia kwamba Wanarungwe tunamshukuru sana. Lakini haitoshi, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na mbunge wetu, mbunge ameweza kupambana zahanati zetu zote zilizojengwa na vituo vya afya tayari vimepata wafanyakazi. Tupige makofi ndugu wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi za kituo cha afya cha Kyimo tayari tumepata watumishi. Ndanto ninapopasema tayari tuna watumishi 8 wakiwemo na madaktari. Zahanati yetu zote tumepata tayari watumishi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mama amepiga mwingi kwa sababu kwa sasa hatuna shida tena. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme bado tuna mahitaji mengi. Ninajua kwamba mbunge wetu amekuja kukusanya kero zingine ambazo anazifahamu. Tunakuombeni sana, tunavyoenda kutekeleza yale mengine yote, wanasema mjumbe kwao ni kwao tu, usitusahau kata ya Kyimo. Mimi ni diwani wa kata zote, lakini kipekee usitusahau kata ya Kyimo. Amejiombea mwenyekiti, lakini najua diwani atasimama atasema yaliyo mengi, lakini mimi nilitamani wananchi hawa wajue yale yanayofanyika kwa ujumla, kwamba mbunge wetu unafanya nini kwenye maeneo yote. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka saa hizi tuna milioni 270 zimekuja pale Masoko kwa ukarabati tu wa zahanati.
Mbunge umepambana, tumepata. Lakini mpaka saa hizi mbunge, zile hela ulizotuma umepita pale Makandana, tayari jengo linaendelea la ghorofa. Jengo la wagonjwa wa dharura tayari limekwisha. Ndugu zangu wananchi wa Kyimo, wa kata ya Kyimo, mkienda Makandana leo au kesho mtakuta kuna mambo ya ajabu sana. Mimi niwaombe tu, endeleeni kuiombea serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iendelee kushusha vitu mbalimbali kwenye maeneo yetu. Baada ya kusema haya machache, nikushukuru sana Mheshimiwa Mbunge, karibu kata ya Kyimo, karibu Rungwe, asante sana.
Tunaamka tuna kituo cha afya, haijawahi kutokea Munjosi sikiisaga, lakini leo tumepata, tunatembea kifua mbele. Kiara kuturu katufikishie salamu hizi. Wananchi wa Kyimo, mkutano huu ni wa kiserikali. Ni waombe na wao mkugonu turo mubiputira abarongozi betu aba. Mheshimiwa Diwani, asante sana.
Wananchi wengi walioko hapa ni wakulima, hasa kwa sasa wakulima wa parachichi. Wamenituma nikufikishie salamu kwa kuwatetea bungeni kuhakikisha sasa zao la parachichi liko huru. Wananchi wamepata hasara kubwa mwaka huu, lakini kwa neno lako tuna imani kuanzia mwakani wananchi watauza kwa uhuru bila kunyanyaswa na vyama janja janja vinazokandamiza haki za wananchi. Asante sana Mheshimiwa Mbunge. Mheshimiwa Mbunge, mimi na wewe tunaanza majukumu kwenye kata ya Kyimo, shule ya msingi Salemu ilikuwa hali mbaya, lakini leo shule ya msingi Salemu ni kama chuo kikuu kidogo. Asante sana Mheshimiwa Mbunge. Milioni 40 zilikuja pale, wananchi wote ni mashahidi, wakipita wanaona mabadiliko makubwa. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mbunge. Mimi na wewe tunaanza majukumu, tulikuwa hatuna sekondari ya Kibisi. Ninavyoongea mimi na wewe leo tuna madarasa matatu yamekamilika kwa kiwango cha PhD na wananchi Januari wanapeleka watoto wao pale. Asante sana Mheshimiwa Mbunge. Mheshimiwa Mbunge, wakati mimi na wewe tunaanza majukumu kwenye kata yetu, nilikuletea kilio cha wananchi kuhusu umeme, lakini nikushukuru sana, umeanza Katabe, kitongoji cha Lupaso kwa namna ya ujazilishaji umeme. Lakini pia niliwahakikishia kilio cha wananchi wa Ilenge, vitongoji vinne havina umeme, kwa maana Ilenge yenyewe, Msongwa, Ipagika, Msongwa, Ndebele na Kili havina umeme. Tunakushukuru sana. Lakini uliniahidi kwamba na wananchi wa Ilenge wako hapa wanasubiri majibu yako kwa ahadi yako. Lakini pia wananchi wa Shukula, Shukula Kati, Bajamahenge mpaka Shukula Juu hawana umeme. Nilikufikishia kilio chao na imani hutawasha yatima, utasema neno leo mbele yao. Lakini Mheshimiwa Mbunge, mimi na wewe tunaanza majukumu kwenye kata hii, barabara zetu zilikuwa mbovu sana. Leo barabara ya Shukula tumeweka makaravati 8, laini 3 tofauti, ikiwemo Kafunie ambao waliniambia diwani na mbunge wako kama idaraja halijatengenezwa msije tena kuomba kura. Lakini sasa tunapita pale kwa kujidai na kwamba mwaka 2025 njia yako nyeupe na ya kwangu. Asante sana. Mheshimiwa Mbunge, tuna kero nyingi, lakini wanakimo wanamalizia choo kwenye kituo cha afya ambacho muda si mchache kinatakiwa kifunguliwe kianze kutoa huduma. Tunaomba msaada wako, nguvu ya finishing tu, lengo wananchi waanze kupata huduma ambao manesi na madaktari tayari wapo tayari. Haimaanishi hatutambui mchango wako wa milioni 500 na milioni 90 za nyumba za wahudumu, tunakushukuru sana. Lakini wanasema mfalme anapokuja lia kila kitu mbele yake bila kujali alikupa nini jana. Asante Mheshimiwa Mbunge. Lakini Mheshimiwa Mbunge, mji wangu wa Kyimo ni mji unakuwa kwa kasi sana. Tunahitaji taa za barabarani. Hata ukitupa tatu Mheshimiwa Mbunge, hata usiku wananchi wangu wapite salama barabarani. Miji yote mikubwa sasa ina taa za barabarani. Naomba sana tupate taa barabarani hata kwa kuanzia tatu, na sisi ndani tuanza kujichanga changa, lengo kukuza mji wetu wa kata ya Kyimo. Lakini la mwisho ni kuhusu elimu. Najua Mheshimiwa Mbunge ni mdau mkubwa wa elimu. Hata mimi Kyimo nahitaji wananchi wangu wengi wapate elimu, fursa za kielimu, kwa maana waweze kujitambua na kuhoji na kudadisi, kuepusha na au kutengeneza serikali nzuri za baadaye. Nikuombe sana kuhusu elimu. Elimu za misingi inafika mtoto KK 3 hazijui, lakini anapandaje mwalimu mwanafunzi kufika darasa la 7? Mheshimiwa Mbunge, tunaomba sera zetu mnapoenda kule bungeni muwasaidie watoto wetu kupata elimu bora, Kwa kuboresha miundombinu jambo moja, lakini kupata elimu bora utatusaidia kwenye kata yetu ya Kyimo. Baada ya maneno hayo, Mheshimiwa Mbunge, sisi wana Kyimo tunakupenda sana. Tunakupenda kiwango kikubwa kwa sababu hujatuacha toka umeanza majukumu yako kwenye kata yetu. Lakini mwisho nikutakie heri Mwakapara na timu yako kwenye safari yako. Lakini mbunge unakwenda kutembelea ziara sehemu nyingine, tunakuombea kila la heri. Mungu akubariki sana. Baada ya kusema hayo, karibu. Lakini la mwisho, wananchi wa Kyimo, mbunge amekuja kwa ajili yetu. Anaweza kusema diwani, hawezi kusema kila kitu kero kwenye kata yetu. Ni fursa kuzungumza kata yetu, tunamuomba nini mbunge wetu.
Asante.
Sio tunasema tu akamaliza simu sisiere, ningo simu malizie kesho vile. Karibu sana Kyimo, Mheshimiwa mbunge.
Watamaliza.
Wakati tunaingia kuna mtu mmoja aliuliza, huu msafara wa mbunge mbona na wao wamevaa CCM? Imekuwaje? CCM inasema hivi, CCM ndiye njia ya kweli na uhakika. Huwezi kwenda bungeni bila kupitia hapa. Si kuna Wakristo jamani? Maandiko si yanasema mimi ndimi njia ya kweli, huwezi kwenda kwa Baba bila kupitia hapo. Vipi?
Imeisha hiyo.
Mesha hiyo. Mheshimiwa Mbunge, maeneo kama haya ambao watu wameamua hamu walionayo kwako, sisi tunapunguza maneno, hatuongei sana. Lakini mbunge huyu ananyumbulika katika maeneo mengi. Ukiita wazee na yeye yumo hapo, vipi?
Imeisha.
Wakisema vijana wako wapi, na yeye kijana hapo, vipi?
Imeisha.
Ili kulihakikisha mbunge, hebu tia tano mwanangu. Maisha hiyo.
Na meremeta yuko mbele na kijana ambaye mlimuona alikuwa kule kule, alikonda sana huyo kijana, lakini sasa hivi cheki, hebu simama kijana. Yeah man, yeah man. Hey, hii ndio CCM inavolea, inalea vijana.
Asante sana, asante mwenyezi. Ya.
Hapa amekaa karibu na kaka yake.
Imeisha hiyo.
CCM oye!
Kyimo oye! Samia Suluhu Hassan oye! Antony Albert Mwantona oye! Beziki Kasote oye! Mheshimiwa Mwenyekiti na Mbunge, wakati katibu wa vijana amekuja hapa, watu walishangaa mbona hajaongea chochote. Ule muda ambao alikuwa aseme akamwachia mwenyekiti wake. CCM oye! Mimi niseme tu Mheshimiwa Mbunge, umati huu wa watu walio mbele yako unawaona, wanawake wana imani na wewe. Pigeni makofi mbunge. Mheshimiwa diwani, kijana unafanya kazi kubwa sana. Moja ya vijana wa CCM wa wilaya hii, tunatambua kazi yako. We really appreciate you bro. Lakini niseme jambo moja. Hapa mimi ni nyumbani, mimi kwetu Rugombo, kwetu na mbunge. Nataka niseme kitu kimoja. Nikisema Mwantona mnasema maendeleo. Mwantona mikono juu. Nataka Mama Samia aone, hao wanahabari wachukua picha eh? Nyosheni mikono juu wote. Nyosheni mikono juu. Mwantona! Mwantona! Bezika sote! Mama Samia! Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Mujokubonie watata ndaga tununu mutugulile ndaga. Kwa jina anaitwa Tupokigwe Mwakitabu, mjumbe wa kamati ya siasa wilaya ya Rungwe. Wanakimo, mimi nawashukuru sana. Nimekuja kushukuru kwa sababu hapa Kyimo tulikuwa tunakuja kila wakati kuomba kula, lakini mmetupa. Lazima tuwe na fadhili ya kusema asante. Ndaga mwasalile ndaga fijo papo mwalitupele Mwantona mwatupele diwani mpaka tutidaga isi rura twabungurukana pasi lelili nouru kwandinga bunguruka fijo kutidaga mwatupele ndaga mwatupele.
Asante sana mama. Tena. Imeisha hiyo.
Dai.
Mwantona safi. Majina yangu ninaitwa Twitike Mwalwama, ndiye mwenyekiti wa wanawake UWT wilaya yetu hii ya Rungwe. Wanakimo, ninasema hongera sana kwa kupata jembe. Kama kamati ya siasa, kwa kazi aliyoifanya Mwantona, tunatembea kifua mbele. Maana mtoto kama anafanya vizuri, wanasema mtoto mwenye hekima humfurahisha babaye. Kwa hiyo ametufurahisha wazazi wake, tumeona bora tuongozane naye. Lakini kwa sababu sio mkutano wetu, ninaomba tu niseme machache aliyoyafanya katika wilaya yetu ya Rungwe.
Walio na runinga ukimuona pale anaunguruma, anaunguruma kweli kweli, akiitetea Rungwe. Lakini amesema haitoshi. Kuna mwingine anaweza akaunguruma lakini asiwe mfuatiliaji. Yeye anaunguruma kule, anakuja kuangalia, anaunguruma, anakuja kuangalia. Amesema haitoshi, niende nikasikilize kama kuna kero zingine. Leo tumemleta kwenu, tusiwe na maneno mengi, sio mkutano wetu.
Imeisha hiyo.
Ugwa mukete kikolo kinu au katika ubalozi. Kama mmestarehe kwenye ubalozi, mnakula mnakunywa, lazima kawapo kanasumbua ubalozi, mtafikiri watu wengi. Sasa hivi tutasema Mwantona oye, mtaona mmoja amenunu, utafikiri amekula ni pilipili. Yani wewe ngoja tuangalie sasa. Mwantona angalia, maana umesema kule ni kwetu, Michael, kila mmoja atanyosha. Sasa angalia sasa, Mwantona oye! Hapo vipi Mwantona?
Tangu mabibi kwa mabwana, nimesimama hapa, nina mengi ya kusema bila kukopa, nadhani mnanifahamu. Basi leteni kero zenu nijibu zamu kwa zamu. Mheshimiwa, naomba ungetaja lako jina ili wengi tuliopo tukufahamu kwa kina. Naitwa Antony Mwantona, jembe toka Rungwe. Mimi ndo mwakilishi wa kiti cha ubunge. Jina lingine nitapenda maendeleo, naipenda Rungwe yangu jamani, ukweli ndo huo. Ndaga mukulwasya, ndaga mukulila, nguti ndaga kangi, ndaga mukusira. Basi leteni kero zenu za mkazamu, watakaoeleza kero ningependa niwafahamu.
Naitwa Patrick Kapenda toka tawi la Kibira. Kero yangu kubwa ni upande wa mpira. Viwanja vipo vingi, raha kipo chenye ubora. Nikifikiria ligi ndo napataga hasira.
Kuhusu masuala michezo minafahamu, ngoja niliongele kidogo japo kwa sehemu. Kupitia ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi inafuatilia na imeshafanya uchunguzi. Tutaanza primary kuboresha UMITASHUMTA, pia UMISETA sanaa na UMISAVUTA. Sisi wakulima nadhani hatuthaminiki, bali na kilima tujui tufanye kipi. Kulima tulime sisi na bei wanajipangia, sio kwamba tunapenda, kikweli tunaumia. Kuhusu masuala mazao tulianza na kahawa, tukaijadili na bei imekaa sawa. Tunafuatilia na wala sio wazembe kwenye mazao ya ndizi, mahindi pia maembe. Na serikali yetu inatuthamini, ndio maana imetoa mikopo kutuinua kiuchumi. Niseme nini tena? Maana mengi niliyoahidi nimeanza fanya, na nashukuru sana, maana mengi tunafanya kwa kushirikiana. Niseme nini tena? Maana mengi niliyoahidi nimeanza fanya, na nashukuru sana, maana mengi tunafanya kwa kushirikiana. Mheshimiwa, kuhusu maji nadhani ni kisubutu akikati nyami na maana akifanyi kitu, ila wakija kuongea wanasubutu, ila tu wakiondoka ndo basi wafanyi kitu. Jamani, kuhusu masuala ya maji nimesikia, hata mimi ni binadamu jamani, naumia pia. Tuliwaahidi tukiwa kwenye kampeni kwamba tuna mpango wa kumtua ndo mama kichwani, hivyo tumejitahidi na tupo kwenye harakati, tumeshapanga bajeti ya ujenzi na ukarabati, na hadi sasa tulishakaa kikao na watu wa RUWASA ili kila kijiji yajengwe mabomba kisasa. Kuna mradi wa maji Tukuyu mjini ambao mradi huu yametoka mabilioni bilioni 4 milioni 500 imetufanya Rungwe yetu iwe mfano. Kuna mradi mwingine kule Igaramu, Swaya, Bukoba pamoja na Walukata, Marangari, Ikuti, Mpandapanda na Isaka.
Kuhusu swala la umeme,
Okay, ngoja niseme, ngoja niweke wazi kuhusu masuala ya umeme. Ni miezi 6 hadi sasa kama sikosei, TANESCO alipita pita na wakafanya survey. Kule bungeni tulishapeleka gumzo na baadhi ya vijiji walianza kushusha nguzo. Umeme wa REA vijiji 36 vilisahaulika. Umeme na waahidi yote tutakamilisha, na miradi siyo bora yote tutaiboresha. Rungwe yetu itapendeza, mtashangaa, maana jimbo zima litamulikwa na taa. Sisi vijana kweli tumesahaulika, yani hatuelewi sehemu gani mmetuweka mheshimiwa. Vijana ndo nguzo taifa hili, tunaomba tuweke wazi, tueleweshe kuhusu hili. Kusema kweli, vijana ndo nguzo yetu, vijana ni sifa na ni nguvu kazi yetu. Nimewaona vijana wengi hapa mpo, undeni vikundi mkachukue mikopo. Niwakumbushe kuna fursa nyingi sana, pia serikalini kuna fungu la vijana. Niseme nini tena? Maana mengi niliyoahidi nimeanza fanya, na nashukuru sana, maana mengi tunafanya kwa kushirikiana. Niseme nini tena? Maana mengi niliyoahidi nimeanza fanya, na nashukuru sana, maana mengi tunafanya kwa kushirikiana.
Mheshimiwa, vipi kuhusu barabara?
Barabara mimi ni shahidi mkuu. Kikole Matwebe tulitembea kwa miguu, sasa barabara safi kutoka Mpunguti mpaka Isajilo safi, barabara Makandana mpaka Ibungila, ile ya Kapugi toka Njapanda Nembera.
Mheshimiwa, vipi kuhusu afya?
Sikilizeni, pale Makandana walishaanza ujenzi jengo la dharura na nyumba za wauguzi. Pia kuhusu afya, serikali imejenga vituo vya afya, kituo cha Ndanto na cha Kinyala, pia kituo cha Kyimo na Iponjola. Kwenye sekta ya afya jamani, ni muhimu ila uboreshaji wa huduma uendane na wahudumu. Nimalizie kuhusu swala la elimu. Hapa kidogo mimi nitatoa mifano. Serikali imejenga madarasa 55 sekondari. Ni washukuru kwa ushirikiano. Na Kayuki Girls imekuwa kwenye bora, maana kitaifa ipo kwenye 10 bora. Kusema kweli, Mungu wetu anatupenda, ametupatia Gabrieli Mwakagenda, huyu ndo katibu wangu, kijana mdogo ila kwenye kazi utampenda. Basi ili tushinde yapasa kushikamana. Nimetoa gari kubwa na dogo nikiwa na maana maendeleo yetu Rungwe yapo kwa kushirikiana. Si tuko pamoja? Tunaelewana? Basi malizia mzee kwa niaba ya wananchi.
Nkujobo kutumana gwa nino gwako. Mwantona shabombila menyo mana fyali gwako mwanyi. Agone itolo. Agone ito Kyala Ntuli. Usho tukujoba tuibisabula. Ipombe shabombia Mwantona syakwanda. Twale nabo tujobe panandi twale nabo. Mwantona mundu atumenye twabisabula Kyala Ntuli. Maandishi babali. Mwantona Kyala Ntuli. Agone pa masiko mingi. Kangaluile ito Mwantona.
Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Mbeya. Mungu ibariki Rungwe yetu.
Makofi mengi kwa kijana Sasa
Asanteni kwa kunisikiliza.
Kimo, wana Kimo, wana Kimo.
Oye. Oya.
Mwantona hoye! Kasote hoye! Mama Samia hoye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu wana Kyimo, na kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye ametufikisha hapa. Nianze kwanza, wana Kyimo, niwashukuru sana kwa mahudhurio mazuri haya. Haya mahudhurio ndio yanaonyesha upendo wa kuwapenda viongozi wenu. Kwa maneno niseme nawashukuru sana kwa kuweza kuwa na mahudhurio mazuri kama haya. Lakini naomba tu bila kupoteza muda, kwa sababu mna hamu kubwa sana mbunge, ili aseme kile alichowaletea. Nakumbuka mwaka 2020 tuliomba kura za CCM katika uwanja huu kwamba wana Kyimo tunaomba kichagueni Chama cha Mapinduzi ili kiunde serikali. Lakini kwa upendo mkubwa wana Kyimo mlitoa kura nyingi kwa Chama cha Mapinduzi kumchagua mbunge na kuwachagua diwani. Nasema asanteni sana. Kwa hiyo bado niombe kwamba tuendelee kukipenda Chama cha Mapinduzi kwa sababu kina ilani. Tulipokuwa naomba kura hapa tulisema mambo mengi sana ya maendeleo, na ndio haya alikuwa anayasema wengine haya hapa mbele. Amesema diwani na baadaye atasema mbunge, na tuliwaahidi mambo mengi sana kwa ajili ya maendeleo. Sasa ndio hayo mbunge atapata nafasi ya kuyasema hapa, lakini naomba tuseme kwanza moja, mwenyekiti wa kata anasema kwamba katika kata uliyoipendelea sana kutembelea ni kata ya Kyimo. Ni kweli, nimepita mara nyingi sana hapa, lakini na sababu mimi nilifanya kazi na ninyi nikiwa serikalini, nilikuwa nafanya kazi kama katibu tarafa, nimekaa pale ofisini pale miaka 5. CCM oyee! Na kubwa zaidi nimeishi na ninyi miaka ya 74. Mimi kazi yangu ni mwalimu, nilifundisha shule ya Salemu hapa chini, nilikuwa nakaa kwa mzee Tupo hapo chini hapa. CCM oye! Kwa hiyo kuja hapa ni halali, nimekuja nyumbani. Kwa ninachotaka ndugu zangu leo sasa, kazi moja ambayo nimeleta hapa ni kuja kumleta mbunge, kuonyesha kwamba wana Kyimo mnawapenda viongozi wenu, mkamleta sasa mbunge anaitwa Antony Mwantona. Na kwa kweli jirani yenu anafanya kazi, na sisi kama Chama cha Mapinduzi tunajivunia na tulichagua chaguo sahihi. Kyimo hoye! Mwantona hoye! Mwantona, watu wana hamu na wewe, sio mimi.
Ni mtumwa anarudi, na ndio maana nimekuja nyumbani leo. Nisiye pakaja.
Lakini jambo la kwanza ambalo nakuja kuongea na watu wa Kyimo ni isiye nkuijarisha kumi yenu. Ngutindaga mwalisalile Antony Albert Mwantona. Mwantona mkalembenye, si ndio jamani? Mwantona mkumjua, lakini kwa imani ya hali ya juu Mungu akawatuma, nenda akampigie kura Antony Mwantona. Na hapa nilipata kura nyingi sana Kyimo, si ndio? Jokiara wanaangisie. Na mimi nawaahidi watu wa Kyimo, sintawaangusha. Sintawaangusha. Tutapanda wote milima, tutashuka wote mabonde mpaka kieleweke. Kyimo oye! Kyimo oye! Kyimo oye! Na mambo mengi ya kuongea na nyinyi leo, lakini la kwanza ilikuwa ni kuwashukuru ukuijarisia ndaka mwalisalie. La pili ni kuja kusikiliza kero. Sitaki kuongea mambo mengi. Mheshimiwa diwani pale amesema, dada yangu Emi Maseta, mambo yaliyofanyika serikalini nafikiri wengi mnayajua, si ndio? Ndugu yangu Basic Kasote ameongea kwa kirefu mambo yaliyofanyika mengi mnayajua, si ndio? Mimi leo nimekuja kusikiliza kero zenu, na ndio maana nimeongozana na wataalamu pale. Yuko engineer wa TANESCO, yuko engineer wa TARURA, yuko engineer wa afya, wote wako hapo. Sasa nataka nipate angalau watu wawili watatu kabla mimi sijaongea, tupate kero zenu za watu hapa wa Kyimo ni nini? Alafu mtanipa muda hata dakika 5 6 nitaongea, tutamaliza, tutafunga. Karibuni hapa mbele watu nipate kero zenu.
Alfai Seme.
Ndio, karibu Charles Seme.
Charles Alfai Seme. Nakaa kitongoji cha Nkuka, kitongoji cha Nkuka, kijiji cha Kyimo.
Usogeza kidogo
Tuliahidiwa nani hii umeme toka 2020 na
16.
ndio mpaka sasa hivi bado hatujaletewa umeme kitongoji cha Nkuka.
16.
Wanakuja watu wa nani wa TANESCO, wanachaji watu hela kama shilingi 100,000 200,000 badala ya ile hela ambayo serikali ilishatupa sisi.
Sawa sawa.
Karatasi hizi zote watu wametoa, malisi ya TANESCO tunayo, lakini tutapigwa chenga kitongoji kizima cha Nkuka.
Haya. Sawa mzee, unapo haya.
Mheshimiwa Mbunge Mwantona, kero ya kwetu hapa Kibisi hapa, jina naitwa David Bainaba. Kuna kero zipo mbili. Kero ya kwanza, tuna kituo cha afya pale kimejengwa vizuri, tunawashukuru, lakini kinatusumbua choo tunajenga sisi wananchi, kwa hiyo tulikuwa tunaomba msaada.
Ameomba diwani hilo.
Kwa hiyo kero ya pili nilikuwa nazungumzia swala la maji intake, huyu aliyekuwa anazungumza alishindwa kulifafanua.
Hilo mtalijibia.
Tulikuwa tunaomba intake imetusumbua kutoka 2012 na tulikuwa na engineer Mwalisatile tulimuomba, tumeshindwa. Kwa hiyo kwa sababu umekuja mbunge wetu Mwantona utusaidie, kwa sababu maengineer wamekuwa maprofesa. Kwa hiyo maprofesa.
Maprofesa.
Kwa hiyo naomba Mwantona, kwa sababu tunataka upo wewe ni baba yetu. Mwalisatile ametusumbua sana kutoka 2012 mpaka sasa.
Hilo sio na wasiwasi, upele umepata shukrani.
Kwa hiyo nakuomba Mheshimiwa Mwantona.
Onga kijiji gani?
Kimo pale. Na?
Haya, Kyimo simameni hapo. Kijiji kingine? Katabe, Katabe simama pale.
Katabe, yeah. Hapo pembeni. Kibisi. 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 Kijiji gani? Hapo siko hapo hapo.
Haya, anza chap chap muda. Haya jamani, sikilizeni maswali, sikilizeni maswali, sikilizeni changamoto za wananchi. Haya, tunaanza.
Changamoto kubwa sisi Katabe, ambayo jina langu naitwa Bwakisa Rupasa, ni kivuko cha kutoka Mwambegele kuelekea Katabe mama.
Jina lako.
Vijana wetu wengi wanapata ajali mahali pale, imetusumbua muda mrefu sana. Tunaomba msaada
Kivuko kutoka Mwambegere kwenda ni kivuko cha kwenda kwa mguu, si ndio?
kwenda Katabe mama ya ni barabara ile, lakini inapita hata vijana bodaboda pale na inapitika masaa yote usiku na mchana, lakini tumeshindwa
Ni hamna daraja, ni daraja au kivuko?
daraja.
Daraja. Haya, asante. Hao ni watu wa TARURA, si ndio? Haya, wape, mpe mtu wa mwisho.
Mimi naitwa
Wakishamaliza Katabe wataondoka.
nashukuru mheshimiwa kwa kufika kwako hapa. Kweli kijiji cha Katabe tuna naitwa Robert Jonas Mwipopo.
Taja kwanza jina lako. Karibu.
Asante sana. Mimi kero yangu na leo Katabe, tuna hapa kitongoji cha Bulongwe toka 2015 pale hatuna umeme kile kitongoji Bulongwe
Ndio. Cha Bulongwe, andika.
umeme hamna.
Haya haya.
Alafu vile vile barabara kutoka Mwambegere mpaka ile tuseme barabara nani rodi Simike, ile rodi haijafukiwa muda mrefu sana
Mwambegere mpaka Simike.
mpaka Simike, na ile sehemu inapitika kwa magari tani 10.
Ah, tumesha kuelewa. Tumesha kuelewa. Jua lako kabisa. Sio kula kati na juu, si ndio?
Sukula.
Haya.
Asante, mimi natoka kijiji cha Sukula.
Taja kwanza jina lako mzee.
Jina langu Simioni Abakisi Mwasimba.
Karibu.
Natoka kijiji cha Sukula, kitongoji cha Segera. Ilikuwa mwezi wa 4 mwaka huu, kampuni moja ya Tanzanite ilikuja kuchuma maparachichi kwetu kitongojini kwetu, ikiongozwa na kijana mmoja anaitwa Victor Chomo. Mpaka sasa hatujalipwa toka mwezi wa 4 mpaka sasa.
Kampuni inaitwaje?
Kampuni inaitwa Tanzanite.
Tanzanite.
Tanzanite. Mpaka sasa
Wamenunua maparachichi kuanzia mwezi wa 4 mpaka leo hawajalipwa.
wanatupiga kelele tu.
Tumesha kuelewa mzee. Ah, ndaka ficho.
Na lingine barabara ya kutoka Ndulilo mpaka Ilolo ni mbaya sana, gari ndogo hizi haziwezi zikapita kule. Tunaomba msaada kwa barabara hiyo ya kutoka Ndulilo mpaka Ilolo.
Ndulilo mpaka Ilolo. Haya, ndaka ficho, ndaka ficho mzee.
Barabara ni mbaya sana.
Ndaka ficho.
Mimi nashukuru sana mheshimiwa. Sisi tatizo letu hii bana, kwa jina naitwa mchungaji Daniel Mwangosi.
Tuone haraka haraka mchungaji.
Tatizo letu ni hii barabara ya kutoka Kyimo juu kwenda Kitope ambayo inaunganisha wanafunzi kutoka, wengine wanakwenda shule ya msingi Kitope, wengine wanakwenda Ukukwe. Sasa hiyo barabara imebomoka daraja, imesababisha maumivu, uharibifu, watoto wanaangukia mtoni barabara. Kwa hiyo daraja.
Kanema.
Mwakanema Joel.
Ndiyo.
Karibu.
Asante baba. Kilio changu kikubwa sana sana, wananchi wote wa Kyimo hapa maji yanasumbua. Ningeomba kutuongezea kule tenki bana, nani? Intake kule juu.
Kule juu.
Baba.
Sawa.
Naomba sana.
Mose Wilson Marakatete. Kuna kero zetu pale barabara, parachichi, umeme. Kwa kweli sisi Ilenge ina kwamba umeme upo, sio sehemu zote. Umeme uko barabarani, lakini unaposhuka mpaka kule chini Kili karibu na magereza kule kilomita karibu 8 hakuna umeme kabisa. Vitongoji, kuna kitongoji cha Ilenge, Nsongwa, Ndebele na Kili hakuna umeme kabisa. Tunaomba
Ehe, tuende
kitongoji cha Ilenge, Nsongwa, Kili na Ndebele hatuna umeme.
havina umeme. Haya, tunakwenda.
Yes. Pia barabara kwa kweli imechafuka, imekaa vibaya. Tunaomba msaada wenu.
Sawa sawa.
Tatu, barabara toka pale Ilenge njia panda kwenda mpaka Kili, kiasi kwamba ungeendeleza moja kwa moja inaenda kutokea magereza kule chini.
Sawa sawa.
Yes. Lakini tatu ni parachichi. Kuna kampuni moja linaitwa Mapambano, wamechuma parachichi zetu mpaka sasa wametokomea. Sisi wananchi tunamshukuru Baba wa Taifa Julius Kambarage Nyerere, ameijenga nchi, mwasisi wetu, nchi yetu. Sisi ni wavumilivu tena tunajitegemea, lakini kumeingia uhuni hapa katikati, hatujapata pesa zetu. Mwisho ni maji. Kweli tunashukuru Ilenge maji yapo, lakini bado hayakidhi vigezo.
Kwa jina naitwa Aliko Mkingwa.
Jamani, kwanza wamemaliza kwanza hao. Kama tutajibu, kama tuko na muda tutawaita.
Kero yetu chanzo cha maji kiko hoi toka 2018 Kibisi.
Chanzo cha maji cha wapi? Cha Kibisi.
Tulijaribu kumuita injinia Mwasatile Lakini mpaka sasa kiko hoi kabisa pamoja na miundombinu. Swala la pili ni shule zetu za Kibisi. Miaka 10 hazijawahi kupata pesa yoyote ya mradi.
Shule gani za sekondari, za msingi?
Msingi Kibisi na Lupoto. Kwa kweli ziko hoi kabisa. Tumepata umeme ni kama balozi moja. Kijiji kizima hakina umeme, ni ubalozi mmoja tu ambao una umeme. Tumesimikiwa miti inakaa karibu na maliza mwaka, hatuna transformer. Kwa hiyo kero zetu ndio hizo.
Sasa mimi nitaongea kwa kifupi kwanza, ila naomba engineer wote mje hapa. Engineer wa maji, engineer umeme na engineer barabara. Naona maswali yote yako kwenu huko leo. TARURA wana Magige, si ndio? Wote mtajibiwa tu, wala msio na wasiwasi. Matokeo.
Asante sana Mheshimiwa Mbunge, nashukuru kwa kupata fursa hii.
Tusikilizane sasa. Tunapata majibu hapo, si ndio?
Ndugu zangu, naomba tusikilizane kidogo. Kimsingi kwenye kata ya Kyimo, Mheshimiwa Mbunge, kulikuwa na mradi mmoja wa Lupaso na mradi huu tayari umeshakamilika, ulishawashwa. Ni mradi wa ujazilizi. Lakini sambamba na hilo, kwenye vile vitongoji vyote vilivyotajwa kwamba havina umeme hata kimoja, vitongoji vile tumeshavipeleka REA. Sasa hivi mkandarasi anayefanya ujazilizi awamu ya pili A anamaliza ndani ya mwezi huu. Kwa atapomaliza tayari ujazilizi awamu ya pili B utaanza. Vile vitongoji vyote ambavyo havikuingia katika awamu ya kwanza vyote vitaingia na vitapata umeme. Kwa hiyo kwa shaka vile vijiji ambavyo havina umeme kabisa, jibu ndio hilo kwamba vitaingia katika awamu hii inayofuata, itakaanza muda sio mrefu sana. Lakini kingine, kuna kero ambayo hawakuizungumza wananchi wako, lakini naifahamu ya eneo hili la katikati. Ujazilizi, samani, Mheshimiwa mwenyekiti wa vijana kaniuliza ujazilizi maana yake ni nini? Ni maeneo yale ambayo tayari laini kubwa ilishapita na kunahitaji kusogeza laini, kuweka transformer na kusogeza laini ndogo. Kitongoji cha Lupaso kimepata hiyo bahati, ndio kinakamilishwa. Lakini ni kati ya vitongoji 192 vya mkoa mzima ambavyo Mheshimiwa Rais ametoa zaidi ya bilioni 39 kwa mkoa mzima kwa ajili ya miradi hiyo. Kwa hiyo Kyimo imebahatika kupata kitongoji kimoja. Kero ambayo naizungumza kwa eneo hili, kuna tatizo la muda wa jioni, baadhi ya maeneo umeme unakatika. Hiyo shida najua hamkuisema, lakini naifahamu mheshimiwa shida hiyo. Mwezi huu ambao tuko nao sasa, kuna mradi tumeupendekeza kwa ajili ya kuboresha umeme eneo hili. Tutajenga laini kubwa kutoka pale ng'ambo, itakuja hivi, tutaweka transformer sehemu hapa, tayari tumeshapima. Kwa hivyo
Pigeni makofi jamani. Ehe.
hadi kufikia mwezi unaokuja mradi huo utakuwa umekamilika na tatizo hilo la kukatika umeme hapa muda wa jioni litakuwa limekwisha. Lakini amekuja mzee wangu pale na risiti za TANESCO. Ni kweli ni risiti za TANESCO, wateja wamelipia. Lakini naomba nitoe elimu moja ndugu zangu. Hizi risiti ni risiti za mwaka 2015. Ni risiti za maombi ya umeme. Wakati huo gharama za kuomba umeme zilikuwa hazijafutwa. Ni shilingi 5,900. 5,000 ya TANESCO na shilingi 900 ya VAT. Sio gharama za kuingiza umeme. Gharama za kuingiza umeme hazijalipwa, sio katika risiti hizi. Sasa hivi kwa ufupi tu niseme kwamba kuna mfumo mpya wa maombi ya umeme. Pamoja na risiti hizi pia nimeona kuna wakandarasi hao ndio mnaozungumza sasa, wamekuja kuwachangisheni pesa shilingi 100,000, 200,000 na ngapi. Nimeona risiti zake zimeunganishwa na risiti za TANESCO hapa. Mfumo wa sasa ambao umekuja, hakuna tena kuomba umeme kwa kufika TANESCO. Utaomba umeme kupitia simu yako mwenyewe ukiwa nyumbani bila kufika ofisi ya TANESCO. Unachotakiwa kuwa nacho ni namba ya NIDA pekee. Utabonyeza nyota 152 nyota 00 reli, utafuata taratibu, utaomba umeme na fomu yako ikikamilika utakwenda kwa mkandarasi. Wakandarasi tunafahamu kwamba wanachaji kati ya shilingi 60,000, 50 na 60, si ndivyo?
Lakini tumejaribu kuwaelewesha na kuwaomba washushe hizo gharama, na sasa hivi wamekubali, watakuwa wanawachaji ambao tumeshazungumza nao mpaka sasa, watakuwa wanawachaji kati ya shilingi 20,000 na 15,000 badala ya shilingi 60,000. Lakini kwa mfumo huu faida yake mojawapo ni kwamba ukishalipia utapata umeme ndani ya siku 4 tu tangu siku ambayo umelipia huduma ya umeme. Mfumo wa kizamani ilikuwa ukilipia unapata umeme ndani ya siku 30, lakini kwa mfumo mpya sasa hivi ndani ya siku 4 tangu siku umelipia utapata huduma ya umeme. Swala la kuibiwa mita kalizungumza ndugu yangu hapa. Niseme kitu kimoja, unaweza ukawa shahidi, nchi yetu ina vyuo vingapi vya ufundi? Mkoa wa Mbeya peke yake una vyuo vingapi vya ufundi? Kyela kipo, Busokelo kipo, Mbeya kipo hadi chuo kikuu, na vyuo vya ufundi vingi sana. Wanaosoma kwenye vyuo vile wanasoma elimu ya ufundi wa umeme na taaluma nyingine. Katika ufundi wanaosomea, wanachosoma ni sawasawa na mafundi wetu wa TANESCO wanaposoma. Vifaa vya kazi vinavyotumika TANESCO vinauzwa kwenye maduka ambako na wao ndiko wanakoenda kununua. Hao ndio tunawaita vishoka. Akiiba mita ile anaenda kumlaghai mteja mwingine, anamfungia mita aliyoitoa kwako. Sisi tukiikuta kwake tunamtambua kama mwizi moja kwa moja na anachukuliwa taratibu za kisheria. Unachopaswa kufanya kama tukio hilo limetokea, nenda kituo cha polisi, toa taarifa ya kuibiwa mita, upewe RB namba, upate na loss ripoti. Utakuja TANESCO na taarifa hizo mbili, tutafanya taratibu za namna ya kukuhudumia na utapata haki yako.
Naongeza, nimeenda polisi. Polisi wakasema tutakuja kuangalia nyumbani, mpaka sasa hivi hawajakuja, bado ni giza.
Sasa hizo ni tatizo lingine mzee. Polisi hilo tatizo tutalifuatilia.
Mheshimiwa Mbunge, nadhani nimemaliza.
Umeshamaliza? Haya. Bajeti ya mwaka huu ya serikali, Mama Samia Suluhu Hassan ameongeza pesa kwenye mambo ya umeme. Mwaka huu wa fedha serikali imeweka pesa kwamba tutapeleka kilomita 2 zaidi kwenye vijiji ambavyo vimeshapata umeme. Kama kijiji chako kimeshapata umeme, mnaongezewa kilomita 2 za mtandao wa umeme katika maeneo yenu. Lakini pia injinia anajua hapa hajasema, tumeshaanza kuorodhesha majina ya vitongoji. Imetoka kwenye vijiji, karibu tunamaliza, tunaanza kupeleka umeme kwenye vitongoji. Mnanielewa ndugu zangu? Lakini pia kwa ndugu zangu wa kule Siukula, hajasema ndugu yangu hapa. Siukula juu, Siukula kati, wale walikuwepo kwenye mradi wa REA namba 2, si ndio? Tumeshafuatilia, kulikuwa na pesa zimebaki bilioni 2.4. Tumeambiwa na wizara pale pale bungeni kwamba miradi hii ambayo ilikuwa imebaki vijiji 25 Siukula juu, kati, katika kata hii ya Kyimo, miradi itakamilika na nafikiri miradi itakamilika mpaka Disemba itakuwa imeshakamilika. Nafikiri walishakuja kwenu kufanya survey, si ndio? Sio umepita? Umeshapita tayari, maeneo yote yameshapita. Ni umeme unaenda kukamilishwa mpaka Disemba mwaka huu utakuwa umeshakamilika, mtakuwa mmeshapata umeme. Hiyo nawahakikishia kabisa mimi kama mbunge wenu. Haya, tunakwenda kwa barabara. Katika barabara zilizotajwa kwenye nani hapa ni barabara moja tu ambayo ina budget. Ina budget ya milioni 52.88, barabara ya kutoka KK kwenda Ilalabwe. Hiyo imetengewa fedha kwa mwaka huu wa fedha milioni 52.88. Tunataka atuambie engineer wana mipango gani kuhusu barabara zilizotajwa na wazee hapa ndugu zetu kwamba barabara ni mbaya, na hicho kivuko alichokisema ndugu yangu hapa, kivuko ambako amesema mchungaji kwa Mwambegele kwenda Katabe, atuambie hapa engineer wana mipango gani ili kutatua matatizo hayo wananchi. Karibu engineer.
Asante mheshimiwa. Kyimo oye! Ilenge oye! Kibisi oye! Ya, kama nilivyotambulishwa kwa majina, naitwa Injinia Majige Kazara, niko ofisi ya meneja wa TARURA wilaya ya Rungwe. Ya, kimsingi niombe nikiri kwamba barabara za kata ya Kyimo na Rungwe kwa ujumla ni mbovu, na hii ni kutokana na hali ya hewa ya huku Rungwe.
Kwa hiyo katika kata ya Kyimo, kama alivyosema Mheshimiwa mbunge, katika mwaka wa fedha huu tumefanikiwa kutenga barabara hiyo ya KK Lalagwe Ghana pamoja na barabara moja ya wanaita Mwambegele inaelekea kiwanda cha maji. Kwa hiyo kwenye barabara zilizotajwa, niombe wananchi, nitakuja nizipitie, nitampitia Mheshimiwa diwani ili tuzipitie tuone tuanze na zipi, kwa sababu karibia kila kijiji kuna changamoto ya barabara. Kwa hiyo katika mipango ya serikali huwezi kutengeneza zote. Kwa hiyo nitakuja nipitie zote alafu tutarenki kwamba tuanze na barabara ipi. Naomba niwahakikishie kwa hilo.
Kuna kivuko cha hapo kwenda Kitope.
Kivuko, kivuko, kivuko.
Yaani kuna mchanga toka mwaka 70. Daraja kubwa la hapo limebomoka,
Kwenda Kitope. Hilo ni waahidi kesho asubuhi nakuja.
Tunashukuru tutakuta pale kituo.
Haya, bankomile picha patekelawe kuisa. Nenga kisa bongomere simu. Mupirike watu kupirike Kinyakyusa hapo. Kwenye mfupa mgumu wa maji, maana yo wanjovie fijo hojo. Karibu Mwalisatile.
Unatafunika.
Haya haya.
Asante, naomba nitoe maelezo machache kuhusiana na malalamiko ya maji katika kijiji cha Kyimo, lakini pia kuna swala la Kibisi. Ni uhalisia wazi kwamba Kibisi wana changamoto ya chanzo, na nilivyokwenda nilishauri kitu, nilivyoshauri hawajatekeleza na wala hawajarudi. Sawa, watu wa Kibisi tumekwenda kwenye chanzo, tumeshauriana kitu gani ambacho kinatakiwa tufanye.
Watu gani? Kibisi.
Kwa bahati mbaya sana, chanzo cha Kibisi wanashare na watu wa mamlaka ya maji Tukuyu mjini, na ili kutengeneza hoja tunatakiwa tushirikiane na watu wa mamlaka ya maji Tukuyu mjini kwa ajili ya kuboresha kile chanzo, kwa sababu ya mipaka ambayo tunayo kwa sasa. Sisi kama RUWASA tunafanya kazi za usambazaji wa maji vijijini. Kwa hiyo tunapoingia eneo la mji, basi ni lazima kuwe na swala la kushirikishana. Lakini kuhusiana na swala la Kyimo, tulipokea malalamiko kwamba kuna changamoto ya maji. Lalamiko analolizungumza ndugu yangu si kuhusiana na swala la chanzo. Swala la chanzo, kwa mara ya kwanza tumeenda kuangalia kile chanzo, tulikuta mizizi imejaa mle ndani. Devi anayezungumza tulikuwa naye, mizizi ilijaa mle ndani. Kwa bahati mbaya uangalizi wa chanzo haujawa mzuri. Lakini la pili, swala la tenki lilikuwa linaonekana matumizi yao hayajawa katika level ya mgao. Lakini nipende kusema kitu kimoja, tulifanya hivyo na hapa katikati walituwekea kitu ambacho ushirikiano wa sisi na wao, kwa maana nyingine daraja lilikatika. Kwa nini niweze kusema kwamba daraja lilikatika? Ofisi ya RUWASA kazi yake kubwa ni kujenga miradi. Baada ya kujenga miradi, inakabidhi kwa vyombo vya watumia maji. Kijiji cha Kyimo na kijiji kingine ndani ya kata ya Kyimo waligoma kuunda vyombo vya watumia maji, na kwa mara ya mwisho nafikiri ni ndani ya mwezi huu imekuja ofisi ya mkuu wa wilaya, ndipo amekubali kutekeleza hilo. Ndugu zangu, naomba niwaombe, sisi kama RUWASA tunatekeleza miradi katika wilaya ya Rungwe nzima, na katika wilaya ya Rungwe nzima utakapokuwa unamtafuta fundi kutoka ofisi ya RUWASA, unaweza kaambiwa yuko Busokelo, unaweza kaambiwa yuko Ikuti, unaweza kaambiwa yuko kwingine. Na sehemu kubwa tunashughulikia ujenzi wa miradi mipya. Hii miradi ya zamani tunapokabidhi, maana yake jamii husika iwajibike katika swala la usimamizi na kufanya mambo mengine, kwa sababu mradi unakuwa ni wa kwao. Na sisi kwa maana utaratibu, kazi yetu ni kujenga na kuwakabidhi wananchi waendelee kusimamia. Lakini pale tunapopata kikwazo cha wao kukataa, basi na sisi inakuwa ni ngumu kuingia, kwa sababu kwa mujibu wa taratibu na sheria ya RUWASA ya 2019 mwezi wa 6, sheria namba 5 ndiyo ambayo imetupelekea kwamba tuunde vyombo vya watumia maji mahali popote palipo mna mradi wa maji.
ili kisheria waweze kusimamia ule mradi na kuendeleza ule mradi. Sio hiki tunachokihubiri huko kwingine kwamba ni kipya au ni kitu ambacho tumeunda sisi. Ni sheria ambayo imetungwa na imepitishwa na Bunge, na sisi ni watekelezaji wa sheria ambayo imepitishwa na wabunge. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, tunapozungumza habari za kuunda vyombo, ninaomba twende pamoja ili tuzungumze pamoja. Lakini sambamba na hilo, tangu tumeujenga mradi wa Kyimo mwaka 2012 wanakusanya sawa, kile wanachokusanya kingeliweza kudundulizwa na kufika kufanya maboresho, tofauti na vijiji vingine ambavyo pengine havina miradi ya maji kabisa. Huwezi ukawaambia wakusanye. Ndugu zangu, tufike mahali tuamke. Serikali na RUWASA inajaribu kuhangaika na kufanya maeneo mengine. Mheshimiwa mbunge hapa ni shahidi, iko miradi mingi ambayo anaendelea kuipigania ambayo RUWASA tunaendelea kuisimamia, na bado kuna vijiji zaidi ya 20 na zaidi ya 30 ndani ya wilaya yetu ya Rungwe havina maji kabisa. Sasa nyinyi mtaamua kuchekecha kwamba yupi ambaye ana chakula anasema hiki ni kiporo cha jana, ngoja nikiache, na mwingine hata kipande cha ugali wala unga haupo. Kama wewe utamsaidia nani? Ninaomba tufike mahali tuwe wawazi. Asante sana.
Undeni, kwa sababu mkisha kuwa na katiba yenu, mna sheria yenu, mnayalinda maji yenu. Mnanielewa? Hata kama mtu akija kuingilia kwenye maji yenu yale, mnaweza hata mkamshtaki kwa sababu mna chombo ambacho kimeundwa kisheria. Tengenezeni katiba yenu ambayo nafikiri Mwasatile wanao miongozo, si ndio? Ili mkisha kuwa na miongozo ile, mkisha katiba yenu mnakuwa mnachagua viongozi wenu wa kusimamia, mnakuwa na uendelezaji wa miradi ambayo tayari imeshaanzishwa na serikali. Kwa hiyo naomba sana aliyosema Mwasatile yazingatieni. Sawa sawa. Mambo mengine nafikiri kwa sababu sisi tutaandika yote haya, hizi changamoto tunazozitaja tutawaandikia kila idara, kwa ofisi ya mbunge tutawaandikia kila idara, tutapenda tupate majibu kwa maandishi kwa mkurugenzi, injinia wa TANESCO, ili tunapokuja siku nyingine tunakuja kufuatiliaji utekelezaji wa yale mambo yameshafanyika. Labda nimalizie sasa. Mama Samia ametoa pesa nyingi sana kwenye jimbo letu la Rungwe. Amesema pale dada yangu Emi Maseta, mwaka huu peke yake wa fedha tumepata zaidi ya bilioni 1.39, ambao milioni 90 imeenda kujenga nyumba ya mfanyakazi, milioni 300 inajenga jengo la emergency, jengo la dharura pale pale ukienda pale ujenzi unaendelea. Lakini tumepata bilioni 1, tumeamua kuboresha majengo pale ili hali ikae vizuri, huduma za watu zitolewe vizuri. Tumepewa vituo vya afya na nyie ni watu mojawapo, zaidi ya milioni 500 imeshakuja hapa, kituo cha hapa kinakamilika. Mkunga kuna kituo cha afya kinajengwa. No, hapa Landanto kituo cha afya kinajengwa, tumeshapata milioni 500 tayari. Hapa jirani zetu hapa Kufimilana Kamgwinu hapa Iponjola tumepata sisi milioni 500, kituo cha afya kinajengwa. Mnanielewa ndugu zangu? Lakini pia mwaka huu wa fedha, mwaka jana tulipata shida kubwa sana kama Watanzania, kama watu wa Rungwe kwenye mbolea. Mbolea ilikuwa inauzwa zaidi ya 120,000 mpaka 150,000. Kweli si kweli? Mwaka huu Samia ameweka zaidi ya milioni 600 kwenye bajeti ya kilimo, Wizara ya Kilimo. Bilioni 600 imeongezeka, na amesema atapeleka pesa kwenye ruzuku ya mbolea. Hatutegemei mwaka huu mbolea itakuwa bei sawa na mwaka jana. Kwa msimu wa kilimo kishaanza, mbolea itashuka. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Mama Samia oye! Kwa hiyo kwenye mambo mengi amesaidia, kama nilivyosema, kilomita 2 zimeongezwa kila kijiji kuweza kwa umeme uweze kwenda, lakini tunaenda sasa kwenye vitongoji kuweza kupeleka umeme. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaomba tushirikiane na serikali pale panapotakiwa sisi kufanya kazi kama wananchi, kama nilivyokuwa nasema mimi kwamba maendeleo yanaletwa na sisi wenyewe, si ndio? Maendeleo ya kilimo yataletwa na kilimo wenyewe. Tushirikiane kwa karibu kuhakikisha kwamba mambo yanaenda. La pili ambalo nataka niwaambie ni sensa. Mwaka huu kuna sensa tarehe 23 mwezi wa 8 kuna sensa. Hakikisheni kila mtu anahesabiwa. Usipohesabiwa unachanganya mipango ya serikali. Kama utasema na watu 100, na watu 100 wakahesabiwa watu 50, watu 50 wale hawapigiwe hesabu kwenye mipango ya serikali. Kuhakikisha tarehe 23 mwezi wa 8 mnashirikiana na viongozi wenu, kila mtu ahakikisha anahesabiwa siku hiyo tarehe 23 mwezi wa 8.
Vinginevyo usipohesabiwa itakuwa ni kitu kibaya na utakuwa sumbua kabisa mipango ya serikali, kiasi kwamba itakuwa ni ngumu sana kuweza kufanya maendeleo katika nchi yetu. Nije sasa kwenye maombi yenu. Mmeniomba hapa ndugu yenu, si ndio? Papo ni nkamungu wenu, si ndio? La kwanza wameniambia choo ikihusu pala kwenye kituo cha afya. Wamenipa bajeti ya 909,000. Vitu vingi vimeorodheshwa. Mimi nitawachangia 500,000. Kyimo oye! Kyimo oye! Kyimo oye! Ameniambia mwenyekiti wa hapa mnajenga shule Pendo. Mimi ni mdau wa elimu. Ngabili kutawana wapatake shida wamekaa wengi, hapo mimi niko hapa kama mdau wa elimu na ni mbunge nikashindwa kuchangia chochote, si ndio? Kweli si kweli? Nitawaletea mifuko 100 kesho, mtakuja kuchukua kwa ndugu yangu hapa. Hiyo 500,000 atawapa diwani, utachukua kwa katibu, sawa? Na mifuko 100 kesho mtapakia mje mwanze kujenga ule msingi. Katabe niliahidi. Katabe niliahidi, si ndio? Niliahidi milioni 1 na mifuko 50. Tukwenda panandi panandi. Kilabu kwa hapa milioni 1 iko fiala mifuko 50 tasi. Kwa hiyo kesho diwani mfuate katibu, chukua hiyo miradi ianze mara moja. Si ndio? Munga pia bonga mgino ndipo hapa. Sasa tushirikiane kwa karibu kuhakikisha maendeleo ya Rungwe yanapatikana kama inavyotakiwa. Rungwe oye! Rungwe oye! Kyimo oye! Kyimo oye! Mwantona oye! Kasote oye! Kasote oye! Maseta oye! Mama Maseta oye! Tuko pamoja, tutapanda wote milima, tutashuka wote mabonde. Sawa? Tutapanda wote milima, tutashuka wote mabonde. Na mimi nawaambia maendeleo ya Kyimo yataletwa na wana Kyimo wenyewe. Shirikianeni, chakishaneni, usiogope kufanya maendeleo. Kwa sababu maendeleo kwa yanasubiriwa na nyinyi mnataka mlete maendeleo katika kata ya Kyimo. Ndaka fijo kiala watu ule.
Asante mheshimiwa. Makofi mengi kwa Mwantona. Wananchi wa Kyimo wana neno la shukrani kwako. Naomba sasa nimwalike diwani wa kata hii ya Kyimo, ndugu yangu, rafiki yangu Pezi Kasote, karibu sana.
Shukuru sana. Si kila mahali unaweza kupita ukafanya kama ulivyofanya kwetu. Tunakushukuru sana kwa mchango wako na upendo wako kwetu. Lakini kwa niaba ya wanakimo tukuahidi fadhila kubwa kwako kwa kupenda kukuombea kwenye kazi yako ya ubunge wako, na Mungu akulinde sana. Lakini pia hauwezi kuondoka bure. Rungwe ni wakulima, ni wafugaji. Tuna kidogo cha shukurani kwako. Naomba mtendaji.
Kyimo oye!
Mheshimiwa Mbunge,
Leta mic, leta mic. Ile Mungu akaongezee pale mlipotoa. Lakini nilisahau swala la parachichi. Kuna mtu aliuliza, amelikumbusha hapa. Mkuu wa wilaya tumepata hilo tatizo pia. Halo. Naomba niongelee swala la parachichi. Parachichi tumepata tatizo hilo pia Lufingo pale Itete. Tumepata tatizo hilo kule Kapugi na maeneo mengi. Nikamwambia mkuu wa wilaya na mkuu wa wilaya alikubaliana watu wa maparachichi wote amewashawaita, walikutana nao siku ya Ijumaa. Kwa hiyo nadhani mpaka Jumatatu Jumanne tutapata majibu kitu gani, hatua gani zimechukuliwa kwa watu ambao wamechukua maparachichi ya watu bila kuyalipia. Sawa sawa. Nataka pija.
Mwantona shabombila menyo mwana fyali kwako mwani. Abone itolo.
Bone ito Kyala Ntuli. Usho tukujoba tuibisabula. Itombe sya bombia Mwantona sya kwanda. Twali nabo tuyobepo panandi twali nabo. Mwantona mundu atumenye twabisabula Kyala Ntuli. Mwandishi wa habari. Mwantona Kyala Ntuli. Agonepa masiko mingi. Wangalwile ito Mwantona.
Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Mbeya. Mungu ibariki Rungwe yetu.